Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje?
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Naam, watazamaji, ikiwa imesalia chini ya miaka 2 ili nchi ya Kenya irudi tena kwenye uchaguzi mkubwa pale mwaka wa 2027, William Samoei Ruto ndiye ako na kibarua kikubwa. Tayari ameanza kuingia kwenye campaigns na ameanza na maeneo ambayo yalimsaidia kwa pakubwa kushinda kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. William Samoei Ruto sasa hivi yuko kule Mlima Kenya ambako anaendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Lakini kikubwa sasa hivi ni kuendelea kupima pale ground, aone kama hao watu bado wako na yeye ama wamejitenga kabisa na utawala wake na wanaendelea kuichukia UDA. Kabla siendelee kufahamisha zaidi watazamaji wangu yale ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto pale ground wakati anaendelea na ziara zake za maendeleo na kupeana ahadi zaidi kwa watu wa Mlima Kenya, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto kurudi pale Mlima Kenya na kufanya kampeni zake na amani. Yale mapokezi ambayo alikuwa anayapokea pale mwaka wa 2022, sidhani kana kwamba mapokezi kama hayo atakuja kuyapata pale Mlima Kenya. Ukizingatia sasa hivi pale Mlima Kenya kuna upinzani mkubwa sana dhidi ya William Samoei Ruto. Uwepo wa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, pale Mlima Kenya ni tishio kubwa kwa William Samoei Ruto, na ndio unaona vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akiandamwa. Serikali inatumia kila mbinu ili kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua, lakini muda umeenda na wananchi wamefanya maamuzi yao. Sasa hivi kama William Samoei Ruto atakuwa one term, hakuna mtu ambaye atakuja kuwabadilisha. Wananchi ndio wanapiga kura, sio viongozi, na sio kwa kulazimishwa. Ni nchi ya demokrasia, mtu anapigia kura mahali ambapo anataka. Sasa siku ya leo, watazamaji wangu, William Samoei Ruto ndio ameweza kujionea yeye mwenyewe pale ground. Kweli hao watu wa Mlima Kenya wako kwenye upande wa one term ama wako kwenye upande wa two term? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea mwenyewe vile hali imekuwa siku ya leo pale ground, wakati William Samoei Ruto anazidi kukipigia debe chama chake cha UDA na kuendelea kutengeneza jina la serikali ya Kenya Kwanza, hasa baada ya ule usaliti ambao William Samoei Ruto aliwafanyia watu wa Mlima Kenya kwa kumbandua ama kumfanyia impeachment aliyekuwa naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
100,000. Nyinyi mnanielewa? Mwezi moja peke yake, kwa mwezi moja peke yake tumeajiri walimu 24,000 na wamefika shuleni wiki hii. Nyinyi mnanielewa? Madarasa 23,000. Na vile vile tumepanga mambo ya funding ya university. Leo watoto wetu wote wanaoenda university ama TVET wako na pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuko pamoja? Kwa miaka 60 ya uhuru ya Kenya, hakuna serikali imeajiri walimu elfu kwa miaka 3. Ni hii serikali nyinyi na mimi tumeunda. Tunaelewana? Na ni kwa sababu elimu ya watoto wetu ni ya muhimu. Neguo, mnanielewa? Sikizeni. Mimi nataka niwaambie wale wanatuambia propaganda na hadithi na vitimbi kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. I want to tell politicians who have no alternative plan. They are busy spreading propaganda about the education of our children. I want to tell them, in the last 3 years, we have undertaken phenomenal, transformational, consequential reforms in the education sector. We have hired 100,000 teachers that have never been hired by any other administration. We have put money in funding our university education. We have made sure that we have built enough classrooms. Don't tell us about stories. Tell us facts about our education. Wanasema ati ya kwamba watoto hawana pesa ya kusomesha shuleni.
Mimi nataka niwaeleze mwezi huu, kabla ya watoto wetu kwenda shuleni, tumetoa pesa bilioni 44 ya kusomesha watoto wetu wote. Waende wa check na head managers wa shule zetu. Tunaelewana ama tuelewani jameni? Muliniambia nipange kilimo, si namna hiyo? Ile mbolea ilikuwa 6,000, sasa ni 2,500. Wakulima wa kahawa wanapata pesa zaidi. Wakulima wa chai wanapata pesa zaidi. Wakulima wa miwa wanapata pesa zaidi. Kilimo tumeimarisha, ni kweli ama si kweli? Walituambia ya kwamba, nyinyi mliniambia ya kwamba niende nipange mambo ya
Na watazamaji, kwa kweli mambo sio rahisi kwa William Samoei Ruto kukubalika pale ground kama vile ambavyo alikuwa anakubalika pale mwaka wa 2022. Yule William Samoei Ruto walimuona kama malaika, walimuona kama mwokozi, walimuona William wa maendeleo. Ni tofauti sana na yule William Samoei Ruto ambaye wanamuona siku hii ya leo. Wao ndio wa kwanza kujutia. Watu wa Mlima Kenya wanasema ya kwamba laiti tungemsikiza Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa anatuonya kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Chini tu ya mwaka mmoja, watazamaji wangu, watu wa Mlima Kenya walikuwa wamehisi joto kamili la serikali ya Kenya Kwanza. Mambo yanazidi kuwa magumu. Wao ndio wanasema bei ya kahawa ni mbaya, maziwa hakuna, mambo ya kilimo yamezorota kule Mlima Kenya, mbolea hawapati. Kwa hivyo wao ndio wanalalamika na wao ndio walikuwa mstari wa mbele. Walirauka mapema sana kwenda kumchagua huyu William Samoei Ruto ambaye walimuona mwokozi, walimuona malaika na wakasema ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ni mbaya. Sasa ni huyo Uhuru Kenyatta sasa hivi ndio wanasimama huku wakimuomba akuje kuunganisha hii Mlima Kenya, na hata ikiwezekana arudi tena kwenye ulingo wa kisiasa. Uhuru Kenyatta aliwapatia chance wafanye maamuzi ya busara, lakini walimuona yeye kama mtu mbaya. Sasa hivi ndio wanakuja kugundua ikiwa wakati umeenda, wamedhulumiwa, wameteswa na kunyanyaswa na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa William Samoei Ruto baada ya kuona mambo ni magumu sasa hivi anaamua kurudi ground ili aone kama atatengeneza mambo, asafishe safishe jina chini ya huu mwaka mmoja ambao umeweza kusalia, ili aone kana kwamba ground itamkubali na impigie kura pale mwaka wa 2027. Lakini mtazamaji wangu, wewe sijui uko na maoni gani, hasa kama wewe ni mkaaji kutoka kule Mlima Kenya, mambo yako vipi pale ground? Je, bado ni one term ama mmeanza kubembelezwa na kupewa kitu kidogo kufanyiwa maendeleo na William Samoei Ruto mkarudi kwenye upande wa two term? Na tunapoelekea pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, je, ni chama kipi ambacho unaona kitakuwa maarufu pale Mlima Kenya? Ni DCP ama ni EUDA? Na kuna viongozi ambao, watazamaji wangu, nimekuwa nikipata habari ya kwamba pale Mlima Kenya haitakuwa kurudi kwenye uongozi ndani ya chama cha UDA. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, wewe mkaaji wa kutoka kule Mlima Kenya, mambo yako namna gani tunapoelekea pale kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027? Je, mtarudia makosa ya 2022 kumrudisha William Samoei Ruto, ama sasa hivi mtakuwa mmejanjaruka na kura zenu zote mziweke kwa kikapu kimoja, mpatie kiongozi mwingine tofauti, either ni Kalonzo ama ni Matiang'i? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.